Usipende kuhukumu. Watu wengi sana wameishi katika maumivu ya kuhukumiwa kwa sababu hawajasikilizwa, na wengine kwa sababu hawajapata mtetezi. Watu wengi sana wangepewa nafasi ya kusikilizwa, wasingehukumiwa. Watu wengi kwa kutopewa nafasi ya kusikilizwa wamejikuta wakiishi katika maumivu makali, ambapo wakati mwingine hawana mtu wa kumwambia. Wakati wowote unapotaka kumhukumu mtu kwa sababu aidha umesikia jambo au umeona jambo au umeambiwa jambo na mtu, kuna mambo manne nataka nikukumbushe. Kwanza, watu wengi wamehukumiwa bila kusikilizwa. Hawajasikilizwa kwa sababu kilichoonekana kwa macho kilionekana kama vile hakihitaji ushahidi wowote ule. Lakini usisahau kuwa watu wengi wameingizwa katika vitu ambavyo kwa ushahidi wa nje inaonekana kama ndivyo, lakini sio uhalisia. Na watu wa namna hii hawajapata fursa ya kuonesha upande wa pili wa ukweli, kwa hiyo hawajasikilizwa. Akitaka pengine kuongea, ananyamazishwa, pengine kwa sababu ni mdogo sana, pengine kwa sababu hana mamlaka, pengine kwa sababu hana mtu wa kumtetea na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo usimhukumu mtu bila kupata nafasi ya kumsikiliza. Lakini pili, kuna watu ambao wanaonewa kwa sababu hawana mtetezi, kwa sababu mwenye nguvu anayewaonea amewekea picha fulani ambayo watu huko nje ndivyo wanavyomuona, lakini si ukweli. Ukipata nafasi ya kukaa na kuongea naye huyo mtu, utagundua kwamba anaonewa tu. Kuna watu wengi sana kwa sababu ya unyonge wao, kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu hawana sauti, kwa sababu ya kukosa nafasi, kwa sababu ya kukosa watu wa kuwasemea, wanaonewa tu. Wakati mwingine hata akimfuata mtu aweze kumtetea, lakini kwa kuwa yule anayemwonea ni mkubwa sana, kila mtu anaogopa kumtetea. Kwa kuwa akimtetea huyo mtu atagombana na yule mkubwa. Wapo watu wengi sana ambao wameonewa kwa kukosa mtetezi. Usijiunge kwa kuongeza maumivu na machungu kwa mtu huyo ambaye anayeyapata. Tatu, kuna watu ambao walijitahidi sana kujitetea lakini walizidiwa. Unakuta ushahidi umetengenezwa kwamba jambo fulani umefanya. Hakuna maumivu makali kama pale ambapo unaambiwa kitu na kuaminishwa kwamba umefanya wakati haujakifanya. Na mwisho, kuna watu walifanya vitu ambavyo wanavijutia. Hawa si kwamba walifanya kwa makusudi. Wakati mwingine ni mazingira tu ndiyo ambayo yaliwalazimisha kufanya hivyo, lakini ndani mwao wana maumivu makali sana. Wakikaa wenyewe wanalia sana. Sasa wewe usiwaongezee maumivu. Inawezekana hata wewe ni mbaya sana. Basi kwa kujua hilo, ikunyenyekeze, usiwaumize wengine. Lakini pia kumbuka kwamba chochote unachokifanya kwa mtu mwingine ni mbegu unapanda, itakuwa na utavuna.